Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata.
Zitolewe mapema ili wastaafu hawa waweze kufaidi matunda yao ya kazi zao walizozifanya. Napenda pia nitumie fursa hii kuwahakikishia Jeshi la Magereza kwa namna mlivyoanza kunifurahisha, serikali itashughulikia changamoto zenu zote ambazo mmenieleza hapa. Hata hilo swala la uniform, mkiamua mtaweza. Kweli katika magereza haya yote hakuna wafungwa wanaojua cherehani kushona? Wote hawa wafungwa hayupo anayejua kukanyaga cherehani na kushona nguo. Ina maana katika nchi hii mafundi cherehani hawafungwi. Kama mafundi cherehani wapo wanaofungwa na kiwanda vipo mnavyovijenga, ni kiasi cha kuleta vyarahani tu hata 100, mkanunua majora ya rangi mnayoitaka ninyi kulingana na majeshi ya magereza, wafungwa hawa wakaanza kushona, hamtapata shida. Ni kama mlivyofanya kwenye viatu. Viatu mnatengeneza katika gereza la Karanga nafikiri, si ndio? Vinatengenezwa viatu vizuri. Sasa kama mmeweza kwenye viatu, mnashindwa kitu gani kwenye uniform za magereza? Jeshi la Wananchi kupitia JKT wanashona uniform zao Mgulani pale. Mmeshindwa kitu gani hata kushirikiana na Jeshi la Wananchi? Na wewe unatoka Jeshi la Wananchi kwa cheo chako cha meja jenerali, umeshindwaje kuzungumza na mameja jenerali wa JKT? Yuko wapi? Yuko hapa. Yuko hapa meja jenerali mwenzio, kusema bana, naleta nguo za magereza, maaskari wangu nataka sasa washonewe. Unapeleka jora, mnamaliza mpaka mkanunuliwe nguo kutoka wapi? Magereza oye! Mimi nataka niwaeleze hapa hapa ndugu zangu, yanawezekana mkijipanga vizuri. Mkipanga vizuri yanawezekana. Na ndiyo maana sisi CCM wote tunavaa nguo za kijani. Unafikiri tunashonewago na nani? Mkijipanga vizuri mnaweza. Kiwanda kipo, nimewaongezea na hela ili mkianze kufanya haraka. Nunueni vyarahani vya kutosha, chukueni wafungwa wote wanaojua kushona. Hata mimi ningekuwa nimefungwa ningesema ninajua kushona, ili nipate nafasi hiyo nzuri ya kushona. Mkijipanga vizuri, uniform za magereza hazitakuwa na matatizo, uniform za wafungwa haitakuwa tatizo. Hili meja jenerali na kamishna wa magereza haliwezi likakushinda, haliwezi. Hili haliwezi likawashinda makamishna wa magereza kwa jinsi ambavyo mmeanza kuonyesha mipango mizuri ya maendeleo katika magereza mnayoyaongoza, mnaliweza. Kwa hiyo hili nawaachia ninyi. Kwa hiyo waziri, usije ukaniomba tena uniform. Pangeni mikakati, mshone uniform zenu. Lakini mna changamoto ya uhaba wa baadhi ya fedha, na nimeambiwa kwa sasa mna madeni yanayofikia shilingi bilioni 10 ambazo mnazidai taasisi mbalimbali za serikali. Hili ninaliweza. Hili nasemaje? Ninaliweza. Peleka madeni yote, na waziri huko hapa na kamishna jenerali, pelekeni kwa waziri wa fedha na katibu mkuu wa wizara ya fedha. Kila taasisi inayodaiwa na madeni yale ambayo yamekuwa verified, nitawakata moja kwa moja kule wizara ya fedha.
Ili zije hizi bilioni 10. Na hili tujipe mwezi mmoja. Hili nitalisimamia mimi mwenyewe, ili taasisi zote mnazozidai zilipe. Na kupitia hadhara hii natoa wito kwa taasisi zote zinazodaiwa na magereza, taasisi zote zinazodaiwa na magereza ndani ya siku 30, maana yake mwezi mmoja, waanze kuzilipa hayo madeni yao. Mbali ya hivyo nitawakata moja kwa moja kupitia hazina na nitazipeleka magereza ili zikafanye kazi zenu. Hili ni safi. Hili sasa mkiamua hizo zenu mkashone uniform ninyi wenyewe.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.